Ujumbe wetu leo unasema ni rahisi kupata vitu. Unajua tumekaririshwa kwamba kila kitu kinahitaji bidii sana kupata. Au vitu vingine kwamba vinahitaji pesa nyingi. Kwamba lazima ili upate kazi nzuri lazima ufanye bidii sana, uhangaike sana, au uwe na connection sana ndio upate maisha bora. Hamna. Yaani mtu akiwa na vitu vizuri utashangaa unaulizwa umepata kazi? Au umepata sponsor? Umeiba wapi? Hauna ndugu Ulaya na kadhalika. Lakini maandiko yanasema kitu tofauti kabisa leo. Na kusomea Yakobo 4 ule mstari wa 2 unasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Haleluya! Ndio hivyo, hujasikia vibaya, ndio hivyo hivyo ulivyosikia. Hamna kitu kwa sababu hamwombi. Soma Biblia yako. Hamna kitu kwa kuwa hamwombi. Kazi kwako mtu wa Mungu. Leo unataka nini kwa Mungu? Unatamani Mungu akufanyie nini? Simple. Omba. Anazungumzia mahitaji yako ya kawaida kabisa ya mwilini. Unahitaji gari, unahitaji mume, unahitaji mtoto, unahitaji amani, unahitaji Mungu akupe sehemu nzuri ya kuabudu, unataka kujenga, unahitaji kodi, unataka mifugo na mashamba vibarikiwe, chochote kile unataka, Mungu anasema hamna kwa sababu hamuombi. Maanake ukiomba utapewa, utavipata hivyo vitu. Usione aibu kumwambia Mungu juu ya vile unavyotamani kumiliki. Ni afadhali kumwambia Mungu kuliko ukakaa kama mtu mwenye wivu, unaona wivu watu wengine. Ni rahisi sana. Yaani leo nataka nikuonyeshe kwamba ni rahisi kupata vitu. Usiumize kichwa kwa sababu ni Mungu atakayetenda. Kwamba atatenda kwa mtindo gani? Hiyo ni none of your business. Lakini najua atafanya kwa mtindo wa kushangaza, mtindo wa kimbingu. Tatizo kubwa la sisi wanadamu huwa tunamshusha Mungu ili atende kwenye viwango vya kibinadamu. Ndio maana tunaingiwa na mashaka. Lakini kama ukimwacha Mungu atende kwa uweza wake wa kimbingu, wa kiungu, utashangaa miujiza inayotokea kwenye maisha yako. Tatizo nyingine ni kwamba wakati mwingine tunataka Mungu afuate ratiba zetu, lakini mwisho wa siku unaingiwa na huzuni kwa sababu Mungu hajatenda sana vile ambavyo wewe ulitaka atende. Lakini kazi yetu ni moja tu leo tunaambiwa, hauna kitu, omba. Utendaji wa Mungu unajitegemea na wakati wake pia unajitegemea. Ni yeye ambaye anaamua. Lakini kwa kuwa amesema tukiomba tunapata, basi siku ya leo mimi nataka tu nikufariji kwamba unahitaji tu kuomba. Basi ni rahisi mno kupata kile unachokitamani.